Yes, mtazamaji wa Khamsa TV, bila shaka utakuwa umesikia hizi taarifa ambazo zimetapakaa ni kutoka vyanzo mbalimbali vya habari ikiwemo gazeti la Mwanaspoti ambalo linaripoti kwamba Fiston Mayele amekataa kuongeza mkataba mpya na maboresho ya mshahara kutoka kwenye klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam kutoka US dola 9,000 ambazo ni sawa na milioni 20 za Kitanzania hadi US dola 15,000 ambazo ni sawa na milioni 34 na zaidi za Kitanzania. Na inaelezwa kuwa Fiston Mayele amevutiwa zaidi na ofa nono kutoka kwenye klabu ya Esperance de Tunis ya huko Tunisia, lakini pia klabu ya Pyramids ya huko Misri, hali kadhalika klabu ya Zamalek FC ya Misri. Sasa taarifa ikufikie kwamba Fiston Mayele amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Yanga ambao unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu wa 2023-24, yani mwakani tu hapo Mayele atakuwa huru. Sasa ili Mayele aondoke Yanga kipindi hiki, moja, klabu itakayomhitaji italazimika kufika mezani na kujadiliana na klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam ili wakubaliane ada ya uhamisho kama ilivyokuwa kwa Feisal Salum Feitoto na klabu ya Azam FC ambapo Yanga walimalizana na klabu hiyo ya Azam. Na pengine Mayele mwenyewe anunue mkataba wake, yani ailipe Yanga kiasi cha fedha ambacho kinaweza kuvunja mkataba wake na aweze kuondoka, na au Yanga ikubaliane na yeye tu kuamalize mkataba wake na kisha aondoke. Sasa hii ni ngumu sana kuwezekana kwa kweli, na inawezekana Mayele akataka kuondoka au akataka kusalia ili amalize mkataba wake awe huru, lakini kama mchezaji huwezi kujihakikishia kwamba utakapofikia nafasi ya kuondoka hizi ofa zitakuwa na thamani hiyo hiyo au la. Lakini wakati huo huo Yanga kocha wao mpya walimtangaza Miguel Gamondi kwenye mkutano mkuu uliopita, ambapo hii ni baada ya kutaarifu umma kwamba rasmi wameachana na kocha Mohamed Nasreddine Nabi. Sasa kocha Nabi aliwapa mataji, alitetea kombe la ligi kuu, lakini akatetea kombe la Azam Sports ama kombe la shirikisho hapa nchini, lakini akawafikisha katika hatua ya fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Yanga walivaa medali ya kuwa mshindi wa pili, lakini pia alifanikiwa kutetea kombe la ngao ya jamii. Sasa hivi sasa kocha mpya Miguel Gamondi naye ameanza sasa harakati zake za kusuka kikosi, huku taarifa zikisema kwamba anamhitaji mshambuliaji hatari Hafiz Konkoni wa Bechem United ya huko nchini Ghana. Huyu amemaliza nafasi ya pili kwenye ufungaji bora kwenye ligi hiyo akifunga goli 15 katika michezo 26. Sasa Yanga wao watalazimika kulipa shilingi milioni 460 ili kupata saini ya mshambuliaji huyo hatari anayewindwa na vilabu vikubwa tu barani Afrika, hasa huko kaskazini mwa Afrika. Sasa Hafiz Konkoni ana umri wa miaka 23. Ni mchezaji ambaye umri wake ni sahihi na ana kasi, lakini ni mzuri anapoweka mpira mguuni na urefu wake ni futi 6 na inchi 4, lakini pia amekuwa bora sana, amecheza dakika 2123 mpaka sasa. Na Yanga wanamhitaji Hafiz Konkoni ili kuboresha safu yao ya ushambuliaji kwa ajili ya msimu unaokuja, huku ukiwa na uvumi kwamba Fiston Mayele huenda akawa ametoka katika klabu hiyo ya Young Africans ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi ni taarifa tu na imeripotiwa hivyo, Young Africans wapo kwenye mikakati hiyo ya kuongeza mshambuliaji huyu ambaye atakuja kufanya matukio makubwa zaidi katika soka hapa nyumbani Tanzania, hasa katika safu ya ushambuliaji ya klabu hiyo ya Young Africans ya Dar es Salaam. Mimi ni Khalid Msabaha, hii ni Khamsa TV. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.